Kila baraka njema nilionayo kwa moyo wangu mweupe kabisa na kwa kinywa changu kabisa natamka uwe nacho, natamka uwe navyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Daddy.
My daughter, my son, receive whatever you are. My daughter, my son, receive whatever you are. Receive whatever you are. Receive it, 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 receive it. Kwenye Isaya mistari miwili na kwenye Mwanzo mistari miwili tu, 18 na 19, japo kuna mstari wa 3 na wa 4. Soma
Amen. Anasema ni nani?
na mpaka wa 5.
Amen. Anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ehe.
Na mkono wa Bwana umefunuliwa, amefunuliwa nani?
Ehe.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo.
Alikuwa mbele zake kama mche mororo, maanake kitu kilicho chema cha thamani sana mbele za Mungu aliye hai.
Yes, Daddy.
Endelea.
Na kama mzizi katika nchi kavu.
Na kama mzizi katika nchi kama ambao uletao maji ya uzima, ufyonzao kutoka ndani ya huko chini ya ardhi na kuibusha juu.
Yes. Yes, Daddy. Yes, Daddy.
Tupo sawa Kristo?
Yes, Daddy.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, Daddy.
Unaelewa vizuri mtu wa Bwana?
We hear you, Daddy.
Haleluya.
Amen.
Sema amina kama unanisikia, weka mkono juu. Haleluya. Amen. Aha.
Anasema yeye hana umbo wala uzuri.
Yeye hana umbo wala uzuri. Kwa nini hapakuonekanika umbo lake wala uzuri wake?
Yes.
Lakini soma kule chini utakuta alikuwa mche mororo.
Yes, Daddy.
Neno mama alikuwa mzuri, lakini ghafla matokeo mabaya yatokea.
Yes.
Anaonekanika hana umbo wala hana muonekano.
Yes, Daddy.
Kwa nini? Baada ya siku leo Ijumaa Kuu, sawa, endelea.
Yes, Daddy. Anasema yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata hatumtamani.
Ehe. Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Nataka hapo, ulidharauliwa na kukataliwa na watu.
Yes, Daddy.
The way jinsi unavyoishi, walivyokuona ni kama huna mbele la nyuma, wanakushangaa, wanakucheka kwa kituko, wanakufedhesha. Umezaa, una watoto, ndoa, lakini kama hauna ndoa, una watoto, kama hauna watoto, umekuwa ni mtu ambaye huzuni imekutawala, hauna amani ya kweli ambaye Mungu ameruhusu ndani yako.
Yes, Daddy.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa Mkristo?
Amen.
Kama ndio niligusa kwako pia.
Hey!
Usimwangalie na Yesu tayari kashakufaka. Ashafuka tayari. Tuko sawa? Tunapokumbuka siku ya leo tunajaribu tu kurenew hivyo hivyo. Tuko sawa? Akaonekana hana umbo wala sura. Soma tena mahali hapo.
Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Mtu.
Kweli, taratibu. Noti pete yangu msingi sana. Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Yes, Daddy.
Maana yeye hakuwa mtu.
Preach on.
Maandiko yanasema na mataifa watakuletea utajiri. Tuko sawa? Maana unatengwa kwa binadamu wa kawaida, unaingizwa kwenye uungu.
Preach on, my father.
Tuko sawa? Alikataliwa na wanadamu na watu walimkataa. Maana nini? Baada ya kupigwa walishamkataa, hawamtaki tena. Lakini kwanza kabla alikuwa mtu wa thamani sana. Lakini baada ya kupigwa kwake na vitu vingine vyote, umbo lake likapotea, watu wakamkataa. Rudia tena mahali hapo watu waelewe kitu.
Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi.
Ehe. Mtu wa huzuni nyingi, unapodharauliwa na kana watu, hutakuwa na furaha. Unapokuwa ofisini kwako, unapokuwa kwenye biashara yako, watu kama wanauza, wewe hauzi.
Ajue.
Wanasalimiwa usalimiwi, uko mwenyewe, yaani lazima ufeel vibaya.
Yes, Daddy.
Ujihisi kama vile umekataliwa fulani.
Yes, Daddy.
Ndugu zako wana uwezo wa kukusa lakini hawana time na wewe.
Yes, Daddy.
Unasikia ametoa msaada, amesaidia yatima na wajane, lakini wewe ambaye uko mahali hapo hana time na wewe.
Do something, Daddy.
Utasikia ametoa milioni kadhaa kwa kusaidia watu wengine, wewe ambaye uko mahali hapo hakusaidii.
Yes.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Twende taratibu basi. Sema Yesu
Yesu
alidharauliwa, alikataliwa.
alidharauliwa, alikataliwa.
Ndivyo ilivyo unapompa Yesu maisha, hakuna anayekupenda mwanzoni
Yes.
mpaka utakapokubali kufa na kufuka tena.
Unapompa Yesu maisha unaonekana kituko, lakini unakuwa ni mwanzo wa kuingizwa kwenye system nyingine, kwenye maisha mengine ya utukufu mwingine. Hauonekaniki binadamu Michael, unaonekanika wewe si mtu wa dunia hii, ni mtu wa kimbingu mbingu. Kwa dunia haitakubali wala watu hawatakupenda, kwa sababu tayari unaweza kuona haufanani na wao, hata japokuwa unakula kama wao, lakini wewe sio kama wao. Wewe tayari mbingu imerizia vitu vingine viwe juu yako. Somebody.
I receive it.
Wewe si mtu wa kawaida, na si mtu wa kudharauliwa, na si mtu wa kufedheshwa. Ijapokuwa unaonekanika hauna sura, hauna umbo zuri, walikufedhesha, walikutukana, wakakukataa, lakini mbingu tayari ishafungua milango ya mbinguni ili kukupokea na kushika na mkono wake, ili kukuangazia nuru ya dunia, ili dunia ipate kujifunza kutoka kwako wewe.
Which one, Daddy?
Hallelujah. Are you ready?
I'm ready.
So to teach side.
Teacher.
I only preach side.
A pre-teach professor.
A prophecy no now.
Then
Sasa hivi nimesema sasa hivi, sio baadaye. Now. Yeah. Bila kusoma.
teacher.
Wasoma leo kitu. Huu mstari wa tatu una mambo makubwa sana.
Amen. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Akadharauliwa na kukataliwa na watu. Lakini kumbuka ukisoma vitabu vya Agano Jipya utakuta wanasema hosana, habarikiwe ajaye kwa jina la Bwana.
Mtu wa Yes, Daddy.
Lakini ghafla baada ya kutokea mabadiliko wakaacha kusifia tena wale wale waliokula mikate, wale wale waliokunywa maji, wale wale waliokula samaki, wakasema asulubiwe. Ilikuwa ni haki yao kufanya yale. Na ndio maana siku ya leo yoyote ambaye hujala nyama nisikie, hata ukiwa kwako, yeyote uliyekataa kula nyama umemkataa Yesu.
Mwongoze sala ya toba.
Ukiacha kula nyama kibiblia siku ya leo umemkataa Yesu. Akasema huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yangu.
Yes.
Na usimfanishe Yesu na ng'ombe. Yesu sio ng'ombe. Unapokula nyama ndio unakula nyama ya ng'ombe na sio nyama ya Yesu.
Yes, Daddy.
Umekasirika? Wangapi jana nyama eti kisa unakula Yesu? Kwa sababu gani? Wewe hamna nyama karibu hapa.
Ipo.
Wacha ujinga kabisa huo. Kateni nyama kule. Sasa ni mbaya. Unasema nyama siku ya leo.
Makosa.
Yaani sorry, ingekuwa naruhusu kule kunywa damu, leo ningetafuta nyama ya okay. Ningetafuta damu. Nitoke kikamilifu. Tena nikatafuta kile kibuyu cha kimburu, sorry.
Hapo sasa.
Haleluya. Kati ya siku makini za kula nyama na kusaza ni leo.
Na
Ile siku ilikuwa siku ya Pasaka, okay, siku walikuwa wanatoka wana wa Israeli kutoka Misri, walikula nyama kwanza. Walikula nyama kwanza.
kwanza.
Unaambiwa ukweli, mboga za majani ni baadaye. Ukisoma sura ya pili mstari wa 19 anasema na Mungu akaona si vyema, akaumba kwenye ardhi nyama kwa nyama. So mboga aso majani ya kunde, wanyama.
Nyama. Nyama.
Sio karoti, nyama.
Nyama.
Sio sukuma wiki, cha kwanza wanyama.
Nyama.
Sio nyama, wanyama.
Na
Tuko sawa? Na ndio maana ukila kuku na ukila ng'ombe kuna tofauti. Ukila mbuzi ukila kondoo kuna tofauti. Manake aliambiwa cha kwanza kabisa uwe na vitu vya kula, kwa sababu hawa ajaye ambao hujui atokako ndiye atakaye ku Sorry.
yeah.
Ameisha, haleluya.
Amen.
Soma Biblia, soma Biblia. Nimefunga kwangu huku juu, nimefunga kwangu.
Anasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso,
Mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao.
alidharauliwa.
Kuna maisha umeishi watu wanajificha wakikuona, na kama wao walijificha basi wewe ulijificha kwa sababu yao.
Yes, Daddy. Richo.
Uko sawa?
Amen.
Narudia tena, nataka kuwa na hela.
I receive.
Sasa utajiuliza, mbona leo ni Ijumaa Kuu, huyu mtumishi ameharibikiwa au sijaharibikiwa?
Natengeneza. Tuko sawa?
Amen.
Usilete agenda idi kubwa unakula unachinja ng'ombe, idi ndogo unakula kuku. Can I prophesy?
Prophesy. We are ready.
Hallelujah.
Amen.
Ule nyama leo.
Nakula.
Ni Kutoka 12 kuna pale wakala nyama na nini na nini then na mboga chungu chungu.
Yes, that.
Unapoacha kula nyama siku ya leo, nakwambia ukweli, kibiblia, wewe sio Mkristo na kisa na Biblia. Yesu kabla kwenda kuteswa akasema saa yangu imeshafika, wakati wangu utayari. Maandiko anasema akautoa mkate usiku ule, akaumega, kisha akawapa, akasema huu ni mwili wangu ulio kwa ajili ya wengi. Akasema, akatoa kikombe, akawapa damu, akasema hii ni damu yangu, kunyweni kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Unapoacha kula nyama siku ya leo, umemkataa Yesu. Umemkataa Yesu. Fanya haraka wewe, ni kati ya 20 kabla kwenye 10, 10, 20, 10 na 10 na kitu pale, au 12 10 na kitu pale. Walipokuwa wanatolewa, nikatafuta mwenyewe. Tupo sawa? Rudi huko. Alikuwa mtu mwenye sikitiko kubwa. Nani huyo? Yesu. Yesu alipokuwa mwenye sikitiko, lengo lake alikuwa tayari ameruhusu ulimwengu mzima na dunia nzima huzuni zao ziwe kwake.
Nitasoma
Aha.
ni Kutoka 12 mstari wa 8.
Anaendelea.
Anasema watakula nyama yake usiku ule ule.
Rudi nyuma kidogo. Hebu anzia moja kabisa kwanza. Afu soma haraka kama una akili nzuri. Kimbia kama unakusoma na nani? Mwendo kasi.
Amen. Anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Mwezi gani huo? Mwezi huu.
Mwezi huu.
Na namshukuru Mungu hapo hajataja mwezi gani. Shukuru Bwana kwa hilo.
Yes, daddy.
Ile kusoma.
Utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ehe. Ehe.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo.
Ndio. Siku ya 10 ya mwezi huu. Endelea kusoma.
Atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba za baba zao.
Hata hivyo kesho nadhani Pasaka si Jumatatu.
Yes, dad.
Eh? Ni Jumapili eh?
Jumapili. Yes,
Ah, sorry. Ni Jumapili eh?
yes, dad.
Itakuwa siku ya 10 pia. Manishangaa.
Teach sir. Ufunuo.
Kwani 10 12 zinakuwa ngapi? Zinakuwa ngapi? Sasa toa ile 21, si ndio ilikuwa Juma ngapi? Jumapili, si ndio? Sasa ili toa ile moja maana yake ni usiku kwa kuamkia tarehe 11 ilikuwa na safari imefika.
Yes, daddy.
Nasoma.
Amen. Anasema mstari wa 4, anasema mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Kwa watu nyumba moja mwanakondoo mmoja.
Yes, daddy.
Maana yake nyumba moja mkiwa watano wawili lazima mgonge kondoo mzima.
Yes, daddy. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu.
Sasa unapo alipotoa nafasi nzuri kidogo eh?
Yes, daddy.
Namshukuru Bwana. Akatoa nafasi, ukiona hamwezi maliza ng'ombe mzima, oh, kondoo mzima, shirikisha majirani.
Na majirani.
Na baraka mpata kuombea siku ya leo zitaflow mpaka kwa jirani zako. Nimechoka sana. Maombi itakayo kuombea siku ya leo, anayetakiwa cha siku ya leo itaflow mpaka kwa jirani zako, mpaka kwa ndugu zako, itaenda kila kona, kwa watoto wako, kwa wajukuu zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Amen.
Ay. Endelea.
Anasema basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na mtwae mwana kondoo mmoja.
Aliye karibu, na nashukuru Mungu, na ndio maana kwenye hiyo issue hapo hauruhusiwi kula mifupa.
Makosa
Kati ya siku ambazo unapaswa kula nyama na sio mifupa, today.
ni leo.
Yaani ukiona kama safuria yako itatoboka, Iweke pembeni, tafuta chungu. Chemsha nyama mpaka ukitikisa hivi mfupa ujiachie na nyama baki vyake. Cheki ulivyonuna. Umepanga kula matembele leo? Ukila matembele ni dhambi leo. Usizi nakula pelege au dagaa wewe. Nakusoma.
Amen. Anasema kwa kadri ya hesabu ya watu.
Kwa kadri ya hesabu ya watu walioko pale.
Kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
Kwa kadri ya ulaji wa kila, maana kuna kadiria. Baadhi ya lazima na mtu mwenyewe. Tupo sawa?
Amen.
Hapa nashukuru Mungu, labda kipindi hicho watu kama kina Michael walikuwepo kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Elewa kusoma.
Amen. Anasema ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu Kwa yule mwana kondoo.
kwa yule mwana kondoo. Mstari wa 5. Anasema mwana kondoo wenu atakuwa hana ila.
Sikiliza, huyu mwana kondoo manake hila asina magonjwa. Na kuhusu mapema, ukitoka hapa uliza nyama hili pimwa. Haina bonde la ufa. Haina bonde la ufa. Haina kimeta. Haina dengua, sorry.
Hiyo hiyo.
Ela kusoma.
Amen. Anasema mume wa mwana mmoja.
Mume wa mwaka mmoja.
Wa yes, daddy, wa mwaka
Wa mwaka mmoja. Maana huyu mbuzi anayepaswa kuliwa haruhusiwi kuwa chini ya mwaka. Au na mwaka huu Maana tayari anajitambua.
mmoja.
Na asiwe amehasiwa, kama ni amehasiwa, sorry kwa sentence hii. Maana yake asiwe na mawaa. Yaani awe kamili gado.
Nenda kuuliza.
Nakuuliza. Haleluya. Leo hata nyama kuuliza Musa, huyu ng'ombe sio amehasiwa? Mwambie hayupo kama asiye si. Leo kusoma.
Amen. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Katika kondoo hajazungumza, amesema katika kondoo na mbuzi. Lakini ameanza hivi kwanza kondoo. Ukila nyama ya kondoo hauna kelele.
Nakuwa na submission.
Ukila nyama ya kondoo lazima una adabu. Na kuna kaupole fulani na kuingiaga. Why? Kuna mafuta.
Yes, daddy.
Na ndio maana kila nyama mtu kama mafuta mwilini akikaa hana maneno mengi sana, dakika mbili kashakata kona. Yupo. Kwa nini? Mafuta yako ya kutosha. Enda kusoma.
Mstari wa 6. Anasema nanyi mtamweka hata siku ya 18.
Na nyinyi mtamweka hata siku ya 18.
Na nne.
Ambaye ni 14 bwana Ya mwezi wa siku ile.
14 ya ule.
Maana hizi siku zote hizi hapa hauruhusiwi kula chochote.
Yes, daddy.
Kuanzia siku ya 10 mpaka siku ya 10 na ngapi?
Na 4.
Ni kugonga nyama tu. Tupo sawa? Nyama. Nyama, umaliza kwa nyama. Nasikia mate yanaanza kuteremka.
Na
Haleluya. Haleluya.
Amen, daddy.
Umesikia?
Amen.
Yaani mfululizo, sio siku moja, mfululizo. Hata siku ya 14
Wiki mbili hizo.
Ni kula nyama tu. Soma tembele. Unatafuta mboga chungu chungu kama mnafu, kingine mgagani, kingine kigegedu, kingine mchunga, kingine machungwa.
Na
Tena ni mbaya anasema na machungwa yawepo. Nyanya chungu. Nyanya chungu sio? Nyanya chungu sasa sijasikia ni mbowe.
Ngombe.
Sijasikia zikiandikwa, ukaenda kusoma.
Amen.
Na mgagani usisahau.
Anasema na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Watamchinja jioni na atakuruhusu.
Yes.
Leo jioni usikula mboga za majani. Michael please. Najua uko ghetto. Useme leo mantilie. Nasema majani tu, hata mantilie, usitaki kwenda mantilie.
Yes.
Tafuta nyama yako, kagua iwe staki nzuri, alafu chemsha hivi vizuri. Utasikia huko watu wanasema mahubiri yamegeuka kuwa kwa nyama. Ya, nyama.
Na
Endelea kusoma.
anasema nao watatwaa baadhi ya damu yake
Na wao watatoa baadhi ya damu ile itakayomwagika kutoka kwenye mfuko atakayechinjwa
na kuitia katika miimo miwili
na kuitia katika miimo miwili, katika mlango, miimo ya milango.
Yes, Dad.
Zile ambazo zimeshika huku na huku ili mlango stable.
Yes, Dad.
Tuko sawa? Unapaka ile damu.
Yes, Daddy.
Ninge kweli sorry tu ni kwa vile Mungu bado nikishunga nibariki. Kila mtu nampa nitampa mbuzi mmoja mmoja.
Eh.
Watu natania, mimi nakupa mbuzi serious. Una afu nafanya kabisa kama alivyofanya nani?
Duru.
Musa ya. Unachinja pale pale kwako, unamaliza kuchinja, unachukua damu, unapaka mimo, unamaliza unachuna, unaanza kuweka mambo sawa.
I father.
Nyama ya kujichinjia mwenyewe ni tamu sana, hujui tu. Kuliko kuchinjiwa, sorry. Ya kusoma.
Anasema nao watamtoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katikati ya kizingiti cha juu. Katika zile nyumba watakazo mla.
Watakazo mla.
Yes, daddy.
Haleluya.
Mstari wa 8. Anasema watakula nyama yake usiku ule ule.
Watakula nyama usiku ule ule
Imeokwa motoni
iliyoko motoni. Kina Michael walikuwepo, kina Bena walikuwepo huko kipindi hicho,
pamoja na mkate usiotiwa chachu.
pamoja na mkate usiotiwa chachu, usiweke hamira.
Tena
Mnapenda kula chapati, pika
hivyo hivyo tairi.
mkate ambao unachukua tu unga na maji, unasukuma, ukishajikakamaza ni kuweka kwenye frampeni.
Basi.
Na kwa sio frampeni, kwa mikate Yesu ilikuwa mikubwa kama mkono hivi.
Yes. Sufuria
Ndio maana inawekwa kwenye juu, kwenye inaokwa. Haukati, unavunja.
12.
Na ndio maana ile round ilikuwa ndefu, inazunguka muda mrefu kwa sababu ukivunja hivi, ukibugugia mpaka isamatike yayuke ni kamuda. Kwa unakuta ngome imebidi part 2. Sasa ngome inaendelea. Endelea kusoma.
Nitarudia. Watakula nyama yake usiku ule ule.
Usiku ule ule kwa nyama yake imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu,
Imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu. Tena pamoja na mboga zenye uchungu.
tena na mboga zenye uchungu.
Uchungu. Upo.
Oh my God. Mama umetafuta nani? Mgagani? Mtaniuzi kama hujatafuta mgagani.
Leo ni leo.
Leo ni leo na sili, na ukisema sili kwa kama hujatafuta mgagani. Mnani nini nyingine? Nyingi. Mnafa huko?
Upo.
Hamjatafuta mnafu?
Gegedu.
Mtaenda kula hotelini, tafuta hoteli kubwa. Nikale mnafu.
Na
Na nitawaambia hii nyama imeokwa. Kuna hoteli alionyesha huyu. Inaitwa nini hoteli pale huku chini? Wapo Kisongo.
hapa ni tembo.
Tembo.
Anazijua nyingi.
Anaambia ukiingia hapa mzee, kuna nyama za kila aina mpaka ya mjusi. Unakula na parata wapo pia. Nyama za kila aina hiyo hoteli. Na laki moja nasikia tu inazunguka tu. Hii ni twiga. Njoo twiga. Na kama kuna steak huli mifupa. Tuko sawa? Lakini make sure pembeni na hii mboga isiwe na mafuriko ya maji.
Makosa.
Hii mboga nayo pia hii imekaushwa fulani hivi, amazing.
Too much.
Hallelujah. Hallelujah. Yaani mboga hii iwe ina so unakuta mboga ni ukipitisha tonge mpaka unasikia na so dia maliza. Maliza tuondoke.
Mstari wa 9. Anasema msile mbichi
Kwa makini. Usile mbichi.
mbichi wala ya kutokoswa majini.
Endelea. Hapo sasa mama ameandaa mahali pa kuchomea nyama. Na mimi jamani, isiwe kwenye maji. Kwa mambo mbona uko mbali? Nyama ambayo haikutokoswa. Kwani pia umetaka nyama isiyotokoswa? Nyama iliyotokoswa inajaza tumbo faster.
Pizza.
Na Mungu anataka wale za kutosha. Nyama pekee inaweza kadumu mrefu tumboni kuliko vitu vingine. Nisema hivi, ukitaka unye chooni mara tatu mara nne au zile mara mbili, kuna mambo gani?
Duru.
Lazima uende chooni mara kwa mara na hunywi maji magumu.
Mama inakuwa na
Mbolea.
yeah, faster. Ole katika kazi, leo kusoma.
Amen. Anasema msile mbichi wala ya kutokoswa,
Rodrick, usile nyama mbichi wala iliyotokoswa,
bali imeokwa motoni,
Umesikia Anastasia, iliyookwa motoni,
kichwa chake pamoja na miguu yake
kichwa chake na miguu yake.
na nyama zake za ndani.
Samsoni yupo hapa. Nyama zote plus na miguu. Elewa kusoma.
Mstari wa 10. Anasema wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi.
Tupo sawa? Na hii nyama usikulala uzuri mmoja. Ule wako ule nyama leo fubakize kiporo cha asubuhi. Ninaamuru kioze kutema mwenyewe. Mmenuna eh? Mnapenda sana kupika leo mpaka kesho. Haleluya.
Amen.
Unapika unamlisha mume wako kiporo cha jana mpaka kesho. Mmenuna. Endelea kusoma.
Anasema bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Sikiliza. Vitakavyosalia usiku kula ni kuchoma moto, maana viozi vimeshaharibika vifai. Tuko sawa Kristo?
Amen.
Mmesikia wale mnaacha kula nyama leo? Weka mkono juu ndio unaacha kula nyama. Ujana umekata nyama? Okay. Wale ambao sorry, hivi nilikosea kuuliza eh? Oh, sorry. Nilikosea kuuliza eh? Nilisema okay, oh my God. Mungu nisaidie. Wale watu ambao mnaacha kula nyama kwa sababu Yesu anapigwa leo, weka mkono juu. Ambao usiogope, ambao unaweka unasema kwa sababu mimi nimeambiwa nisile nyama kwa sababu Yesu anafanyaje? Anatandikwa makofi. Huli nyama kwa sababu hiyo. Weka mkono juu. Nikusaidie my sister. Kati ya siku ambayo ni very dangerous ukiacha kula nyama ni leo.
Turu.
Kibiblia Yesu anasema hivi, aliwaambia wanafunzi, anawaambia hivi, mnapokataa mwili wangu mmenikataa mimi, na mimi sina shirika ninyi tena. Yesu alikuwa anakataa. Akamwambia, hey, mkikataa kula mwili huu hamna shirika na mimi. Tuko sawa? Lakini pia msimfananishe Yesu na ng'ombe na mbuzi na kondoo na bata. Tupo sawa? Yesu ni Yesu. Ni mwana wa Mungu aliye hai na ni Mungu mwenyewe. Please, leo ndio siku nzuri. Kama wana walipokuwa wanatolewa, ilikuwa ni siku ya ukombozi wao. Asubuhi yake safari inaanza. Cha kwanza kwanza wajala vitu vingine, Mungu akawarudisha mwanzoni kwenye Edeni. Kasema nataka mwanze kula nyama upya tena, mrejee kwenye nafasi zenu, mweze kumiliki na kutawala. Unapoacha kula nyama unapunguza nguvu mwilini, unakuwa hauna somo tena, utakuwa dhaifu, utapigwa kwa wepesi. Na ndio maana mpaka leo watu wenye nguvu za kutosha na wanaweza kuzaa ni Wamasai.
Na Wasukuma.
Kwa nini? Wanakula nyama sana, nguvu inakuwa kubwa. Unapokula matembele sana utakuwa mlegevu na mlenda. Lazima ulendemke tu.
Dawa ya magoti.
Lazima ulegee. That's why mpaka leo fuatilia tumewazaa kwa kasi na wanaongoza kumiliki wanawake wengi. Wamasai na Wasukuma.
Na
Wao wengine kwa sababu pawa ni ndogo, wale nyama sana, pawa ni ndogo. Kwa unakuta akioa pili anaambia wenye wa pili hawahudumii kote tena. Kwa sababu anointing imepelea.
ijaze baba, ijaze.
Haleluya Mkristo. Afanya vitu vigumu eh? Afuatilia, sorry, mimi sio Masai, wala mimi sijui Kimasai, lakini nimeishi nao. Nimeishi na mtu na wanaweza kucontrol, wanawake wanaishi sita boma moja. Mimi nimekaa na Masai design. Tuko sawa. Mpaka Nabii Mswahili akasema kwa nini Masai hampangi nao foleni huko nani Muhimbili wengi. Mimi ni mwigizaji ndio Nabii Mswahili.
Mstari.
Sorry kwa sentence.
Mungu alianza, hakuanza kuumba za majani, aliumba kwanza wanyama. Tupo sawa? Alafu akampa nafasi ya Adam